Wapenzi ndugu zangu wa mjambo tena, umefika muda mzuri ambao tunaendelea kutoa masomo ya shule ya Sabato, na juma ambalo limepita tulikuwa tumemaliza umoja katika kanisa ambao ilikuwa ni somo la tatu. Sasa hivi tuko kwenye somo la nne ambalo lina kichwa kinachosema dhambi katika kanisa. Na kabla ya kuliingilia somo, tutakwenda kuwatambulisha wachungaji ambao watatutolea somo leo. Mimi naitwa Mianga John Suleiman. Hapa tunaye mchungaji Ibrahim Mwimule Dwae, na hapa tunaye mchungaji anayeitwa Byaene Samuel Kashmwenda. Hayo ni majina yake. Hivyo kabla ya kuingilia somo, tutasii mchungaji Kashmwenda atusaidie kwa ombi.
Tuombe.
Ndiyo.
Asante Yesu, kwa maana wewe ni mwema, unatupenda. Tunapoandaa fundisho hili, tunaomba Roho Mtakatifu awe pamoja na wasikilizaji wote, awe nasi pia. Tunapoenda kuchembua kuhusu namna gani dhambi ilisumbua kanisa la Korinto, tunaomba uwepo wako na tunaomba masikio ya uelewaji iwe pamoja nasi. Mungu walinde wote ambao watasikiliza fundisho hili na waepushe na mabaya katika jina la Yesu.
Asante sana. Naam, kama tulivyosema, somo letu lina kichwa kinachosema dhambi katika kanisa, na fungu kuu letu ni katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 6:19 mpaka 20, ambayo inasema hivi: au hamjui ya kuwa mili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye katikati yenu, na ya kwamba mlipokea hayo kutoka kwa Mungu, na kwamba ninyi si mali yenu wenyewe, kwa sababu mlinunuliwa kwa bei ya thamani. Basi mtukuzeni Mungu katika mili yenu na katika nafsi zenu ambazo ni ziko kwa Bwana. Hilo ni fungu kuu la kukariri, na tunakwenda kuanza katika utangulizi wa somo hili. Tutamwalika mchungaji Ibrahim Mwimule Dwaya tuwaambie kwa ufupi kile ambacho alikielewa katika utangulizi wa somo hili. Karibu.
Ya, shukrani sana. Kama vile somo letu linavyoanza kusema kwamba dhambi katika kanisa moja kwa moja inatupeleka katika hali ya mazingira. Yaani somo letu linapotuambia dhambi katika kanisa ni mazingira ya kanisa na dhambi iliyoisumbua. Nini inakwenda kuongelewa hapo? Katika utangulizi wa somo letu tunazana kuambiliwa kwamba maisha ya wanadamu ama ya Wakristo tunakuwa watu ambao tunashawishika na vitu ambavyo vinatuzunguka. Ndio maana nimetanguliza kusema kwamba ni mazingira ndio yanagundua yameanzisha katika somo letu hili la nne.
Ndio.
Yaani kupitia mazingira Wakristo wanajenga tabia. Yaani kwa utangulizi tunaambiwa hivi, kuna mazingira ambayo yanaweza ama ndio yanasababisha kujenga tabia ya Mkristo. Ya kwa zaidi sana mchungaji atusaidie ili tuendelee.
Asante, tunamkaribisha mchungaji ambaye ni Samuel Byaene na tuambie kile ambacho alikielewa katika utangulizi.
Ndiyo, aksanti kwa neno ambalo nimepewa. Hivyo niseme kwamba shida ambayo inasumbua sana makanisa ni kwamba kwanza ni rejee awali. Najua tunakuwa katika lesoni ambayo inaongelea barua za Paulo huko Korinto.
Ndio.
Na hivyo huko Korinto kulikuwa na ugomvi fulani kati ya wapagani waliookoka kwenye Ukristo na Wakristo ambao walikuwa tayari wamempokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Ndio.
Na ni hapo tunaona dhambi ilipoingia huko Korinto. Kwa kuwa mimi naenda katika muktadha wa Korinto.
Ndio.
Na katika muktadha wa huko Korinto tunaweza tukasema kwamba wale wapagani walipoingia wakachangana na hawa Wakristo ambao walikuwa, kukawa na mabishano, kukawa na kutokuelewana Wakristo kwanza na wapagani. Pia kulikuwa Wakristo ambao hawakuwa wanaelewana na Wakristo wenzao.
Aha.
Kwa hiyo fundisho hili nataka kutuonesha kwamba mazingira ambayo tunakuwa ndani yake, yani watu ambao tunaishi nao wanaweza wakawa vyanzo vya sisi kutenda mabaya. Kwa hiyo sisi tusiangalie watu huku tukiangalia watu ndicho kipimo cha imani yetu, bali awe Kristo. Na hiyo itatusaidia kuacha dhambi isiingie na kushambulia kanisa. Kwa hiyo kwa kifupi naweza nikasema ya kwamba Mungu atusaidie katika utangulizi huu, Kwamba atupe roho ya kutokuangalia watu kama vile kipimo cha imani yetu, bali tumwangalie Yesu kama kipimo cha imani na maandiko matakatifu. Asante.
Asante sana. Hivyo ndugu zangu, kama tulivyoambiwa hapa ni kwamba wakati tunaishi pamoja, kuna wale ambao wana nguvu za kuvuta wengine kufanya kile ambacho wao wanakifanya. Ndiyo maana tunakwenda kati ya tofauti kati ya imani na matendo. Tofauti kati ya imani na matendo. Tutaenda hivi ya kwamba kila mchungaji atatuambia kile ambacho ameelewa kwa somo la kila siku. Hivyo tunaanza na mchungaji Byaene atuambie kile alichokielewa katika somo hili la Jumapili.
Asante sana. Imani na matendo. Naweza nikasema kwamba imani kwa tafsiri na kwa namna ya maandiko matakatifu unaposoma inatuambia kwamba ni kuwa na uhakika wa vitu ambavyo havionekani. Unaviona vitu hivyo wakati havionekani. Na matendo huja pale imani inapokuwa tayari imekaa. Ni hapo mtu anaweza katenda na muona yule ana imani fulani. Lakini Paulo anapozungumzia katika muktadha wa vitu vilivyokuwa vinapitikana katika kanisa la Korinto, nitatamani wasome kwanza kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza hadi 13.
Kitabu cha Wakorinto wa kwanza.
Hapo kunapokuwa na shida kubwa katika fundisho hili la Jumapili.
Hapa tuna Biblia za Kifaransa ambazo tunaweza kuzisoma. Nasema on entend dire généralement qu'il y a parmi vous de l'impudicité, et une impudicité telle qu'elle ne se rencontre pas même chez les païens. C'est au point que l'un de vous a la femme de son père.
Ndio, unaweza kuendelea na usomaji kwa sababu ni sura ya 13 ambazo natamani zisomwe vizuri kwa sababu ni hapo kunakuwa matatizo.
Anaweza kurudi kwenye sura ya 13.
13, tunaendelea.
Yes.
Et vous êtes enflés d'orgueil et vous n'avez pas été plutôt dans l'affliction afin que celui qui a commis cet acte fût ôté du milieu de vous.
Mstari wa 13, ruka hapo tusikie.
Pour ceux du dehors, Dieu le juge, ôtez les méchants du milieu de vous.
Ukifuata vizuri usomaji wa sura hii ya 5 ya kitabu cha Wakorinto wa kwanza, utagundua kwamba Paulo alikuwa anajaribu kutatua vitu ambavyo vilikuwa ndani ya kanisa la Korinto. Na unapoenda katika mstari wake wa 11, Biblia inasema kwamba sasa niliwaandikia nyinyi ya kwamba mpate kujua kunakuwa na watu ambao wanafanya mambo tofauti tofauti ndani ya kanisa. Kunakuwa wale ambao tayari ni wana wa Mungu, lakini wanakuwa walevi, wanakuwa waabudu sanamu, wanakuwa wa kuchonganisha, wanakuwa pia na tabia mbalimbali ambazo sio matunda ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo watu hawa hamstahili kula nao. Sasa Paulo anaposema kwamba hamstahili kula nao, usichukulie kwamba ni vyakula hivi vya kawaida ambavyo tunavikula kwa kinywa, bali ni matendo yao. Hatupaswi kuyafuata matendo yao, hatupaswi kuwa katika njia zao, hatupaswi kukaa nao na kutenda nao mabaya ambao wao wanayatenda, bali tunapashwa kuwafukuza na kuwapa karipio kwa upendo, sawa, ule ule ambao aliotuonesha Yesu.
Asante. Ndio.
Unamwonya mtu kwa upendo na unamwambia kwamba hiki sio kizuri, hiki ndicho kizuri. Kumbuka hadithi ya mwanamke Msamaria aliyeletwa mbele za Yesu. Yesu hakumhukumu, ila waliomleta walikuja ili Yesu amhukumu, ila Yesu hakumhukumu. Yesu alimkaripia kwa upendo wa kimbingu, na ni huo huo upendo ambao Paulo anatamani hapa tutumikishe, kwa sababu unaposhuka katika mstari wake wa 12 anasema kwamba mimi siwezi nikawa Nikawahukumu wale ambao wako nje, yani wale ambao wako nje ya kanisa, mimi siwezi nikawahukumu, bali mimi ninaweza kuwakaripia wale ambao wako ndani ya kanisa, na wale ambao wako nje ya kanisa wao watakaripiwa ama watahukumiwa na Mungu mwenyewe. Lakini kwetu sisi wa Kristo, tunapokuwa huku kwetu katika kanisa letu la Kristo, ni lazima tujaribu kutafuta suluhisho ya utofauti wetu. Wakati kunakuwa na shida mbalimbali ndani yetu, huyu anakuwa anamshtaki huyu kwamba ameokoka ila bado anakunywa pombe, amefanya hivi, ametenda hiki ama ametenda kile kibaya. Ni lazima kitendwe kwa upendo. Ni lazima umkaripie mtu huyu kwa upendo na umrejeshe kwa Kristo, huku ukimuonya kuacha dhambi. Ndio kwa maana Paulo anasema ya kwamba imani yetu ni lazima iletwe katika matendo mazuri. Wakati tunapokuwa na imani nzuri inatusaidia kutenda mambo mazuri. Kwa mfano, nakwenda kumalizia. Kwa mfano, mimi nimejua ya kwamba kuzini ni vibaya, sawa? Na Roho Mtakatifu yu pamoja nami hadi mwisho wa dunia hii, ataendelea kuwa nami. Na mimi ninapokwenda kumwona mtu ambaye anatenda dhambi ambayo mimi nimejua kwamba ni dhambi, ni lazima nimuombe Roho Mtakatifu anisaidie kuniongoza na kuangalia namna gani ambayo naweza nikamrejesha yule aliyeanguka mikononi mwa nani? Wa Yesu. Na ni hiyo hiyo ambayo Paulo alitenda kwa ajili ya kuwasaidia watu waliokuwa katika kanisa la Korinto waache kutenda mabaya na warejelee mstari, warejelee tabia ya Yesu. Hilo ndilo ambalo nililielewa.
Asante sana. Asante mchungaji. Nina swali mchungaji atalijibu. Swali ambalo tukisoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 5 ukianza 1, kuna kauli ambayo Paulo anasema ya kwamba kuna mtu miongoni mwa kanisa la Korinto ambaye alikuwa na mke wa baba yake.
Mke mwingine wa baba yake.
Yes, alikuwa na mke wa baba.
Yes.
Umeelewa nini kutokana na kitendo hicho na kulikuwa nini katika kanisa la Korinto? Tuambie ufupi hata kwa dakika moja.
Yes. Ya, natamani niseme kwanza hivi, kwani mchungaji amemaliza yote. Kitu ambacho natamani tuseme, natamani tuzingatie tu katika mazingira ya kanisa la Korinto.
Ndio.
Ndio maana hapo Paulo anapoanza kuongea moja kwa moja anasema kwamba tumesikia kwamba kunasemekana ile Korinto wa kwanza 5:1 kwamba kuna watu ambao wanafanya udhinaa, mtu anatembea na mke wa baba yake. Mtu anasema mtu yeye yupo, baba yake ana mke, anaoa mtu mwingine, mwanamke mwingine, naye anachukua mwanamke wa baba yake ambaye amemuoa mwingine, anatembea naye, anadhini naye. Na hiyo tukirudi katika kule kumbukumbu mambo ya Walawi kule, tunaambiwa kwamba mtu yeyote atakayeona zinaa ama utupu wa baba yake afanye nini? Alaaniwe na afe. Yaani inamaanisha tena hivi, kwa andiko la chini nalo likasema hivi, mtu yeyote anayeona utupu wa mke wa baba yake ameona utupu wa nani? Wa baba yake tayari. Ndio maana hapo tunakwenda kuona mazingira ya kanisa jinsi lilivyokuwa. Yaani katika kanisa watu walikuwa na zinaa, watu kutembea na wake wa baba yao, na yote ilikuwa ni wapagani. Walipokuwa wanapoingia katika kanisa walitamani kuleta mambo kama na hayo, na kanisa ilipoanza wa Korinto hiyo zote zilikuwepo. Ndio maana tumesema mazingira ya kanisa la Korinto.
Asante. Asante sana, nafikiri hapo tumeelewa ndugu. Kitu cha kuzingatia hapa kama mwandishi anavyotuambia hapa ni kwamba zinaa katika kanisa hilo lilikuwa limechukuliwa kana kwamba sio dhambi. Watu wanachukulia zinaa kama ni kawaida. Kuna wale ambao walianza kusema ya kwamba Mungu aliumba zinaa kwa ajili ya mwili, kwa hiyo hata mtu ambaye hajaoa anaweza kafanya zinaa. Hiyo ni mojawapo ya dhambi kubwa katika kanisa ambayo ilikuwepo katika kanisa la Korinto. Na tunapoingia katika somo la Jumatatu, anze kufikiria kwamba ni dhambi gani ambayo inaathiri kanisa lako hapo, ambayo viongozi hawaipigii kabisa kelele, wanaiona na wanachukulia kana kwamba sio dhambi Ndio.
tena.
Na tunaendelea hapa kushughulikia kashfa. Kushughulikia kashfa, mchungaji utatuambia kile ambacho ulikielewa kwa dakika chache tu.
Asante sana.
Ndio.
Ya, natamani tuongee na mimi hili ni kwa ufupi, mwalimu mchungaji amekuwa ameongelea tayari. Mimi nadhani naendelea kupigia Ama kutia mkazo katika mazingira ya kanisa. Kanisa lilipoanza kulikuwa na vitu ambavyo vilizunguka kanisa, nikasababisha kanisa ichukue tabia fulani, kwa sababu tumeona katika utangulizi kwamba mwanadamu ama Wakristo wanachukua tabia na mazingira walioko. Yaani, na hapa katika kanisa la Korinto kulikuwa na tabia ambazo zilikuweko katika Korinto wa kwanza 5:1 mpaka 13. Tukaona kuna tabia ya zinaa. Amemaliza kuongea kwamba imechukuliwa kama ni dhambi, sio kuwa tena dhambi, imekuwa dhambi penzi. Watu wanaitumikisha, wanaitumia kama vile sio dhambi, na hiyo kasababisha, hiyo ni kati ya mazingira ambayo ilitaka kuchafua kanisa, kama walivyotangulia kusema wachungaji kwamba unapoendelea kuwa na urafiki na mtu ambaye anakuwa tabia mbaya, usipokuwa na nia kumuokoa, unaposhindwa kutekea, itafikia wakati fulani yule mtu anakuangusha. Na ile tabia ambayo ilizunguka kanisa la Korinto ilisababisha hata kanisa la Korinto nayo iweze kuanguka, dhambi ya zinaa.
Asante sana. Sasa swali la kwanza. Katika hatua za kushughulikia kashfa, kwa namba 1, Paulo anasema kwamba kuhusiana na mtu yule ambaye alikuwa na kitendo cha zinaa ya aina hiyo, neno la kwanza anasema lazima mtu huyo atolewe miongoni mwa Wakristo.
Okay.
Nini maana ya kauli hiyo?
Ya, unajua na Paulo anaposema kwamba mtu huyo ambaye kwa tabia aondolewe, kwa sababu tunajua vizuri sote katika hali za Ukristo na katika hali za kawaida, tomate moja inaozesha tomate Yaani mtu mwingine yule kuondoa kwake sio kusema afukuziwe, ni ashauriwe, aoneshewe, na atakapokuwa mgumu awekwe pembeni kwa sababu ameshindwa kufuata mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
wote. Awekwe pembeni kwa kitengo.
Yes.
Asante sana. Kauli ya pili anaongea Paulo ya kwamba mtu yo lazima atolewe kwa shetani, kama umesoma andiko vizuri la Korinto wa kwanza hiyo 1:1 mpaka 13. Mchungaji, kauli hiyo ina maana gani?
Kauli ya kumuondoa mtu aliyetenda makosa, aliyekwenda kinyume na kanuni za kibiblia. Mimi kwa kipekee na niliposoma maandiko inasemekana kwamba wakati mtu anatenda hayo mambo ambayo sio mapenzi ya maandiko matakatifu na haswa amekwenda kinyume na vile maandiko yanaonesha watu waenende, mtu huyo anapewa onyo zaidi. Wakati huo Paulo mwenyewe alikuwa akiwaonya kwa kupitia barua zake. Ndio kwa maana akaandika barua kwa Wakorinto, akaandika barua kwa Waefeso, barua kwa Wathesalonike. Hiyo yote ilikuwa ni kwa ajili ya kuwasaidia katika ufahamu wake wa maneno ya Mungu. Na alipokuwa anawaonya, aliwaambia kwamba atakaposhindikana mtu kama na huyo, ni lazima apewe discipline. Discipline ni ile ambayo inakutenga. Kwa sababu kanisa la Waadventista wa Sabato pia wanatumikisha kanuni hiyo. Hawakubaki kimya, bali nao wana vitu ambavyo wanavichukua, wana misimamo yao. Unapotenda hiki kuna makaripio unapewa, na unapoendelea, unapokataa maonyo ya wachungaji, ya wazee wa kanisa, hata ndugu zako, kuna vitu ambavyo wanatumikisha, wanaweza wakakutenga na kanisa kwa muda, alafu ukaja tena kujiunga kwa kanisa, ila inafanywa kwa kutumikisha upendo wa kimungu. Sio kwamba nia ni kumtupilia mbali muumini aliyeanguka, bali ni kujaribu sasa kumuinua na kumleta kwa Kristo kama vile Kristo alivyomleta yule mwanamke Msamaria aliyeshtakiwa usharati.
Asante. Hivyo tunakwenda kuelewa hapo ndugu, ya kwamba wakati Biblia inasema kwamba mtu huyo atolewe kwa shetani, inaashiria kwa sababu amechagua kutokujiweka chini ya ulinzi wa Mungu kwa utiifu, anakuwa amejiweka mwenyewe kwa madhara ya chaguzi ambazo amezifanya yeye peke yake. Kwenye kauli nyingine ambayo inasema ya kwamba hatutaki kuwa na mahusiano naye, kauli hiyo inataka kutuonesha namna gani mtu ambaye amejiingiza katika zinaa ya namna hiyo anajiweka kwenye hatari kubwa. Na kauli ya mwisho Paulo anasema ya kwamba ili roho au nafsi ifanye nini? Iokolewe. Hapo anaonesha ya kwamba wakati tunachukua hatua za kikanisa kwa ajili ya mtu aliyejitenga na uhusiano au na upendo wa Bwana, kama mchungaji alivyotoka kusema, lengo sio kwamba tumemtupilia, bali lengo ni kutaka mtu yule afanye nini? Aamke tena katika maisha ya Kikristo na ajutie.
Yes.
Tamani mchungaji, kabla tujaendelea nilitamani niulize swali kwa sababu acha nijibu tu moja kwa moja. Nataka nikosoe kitu fulani hivi. Unajua tunaposema kutenga watu wanaelewa vibaya. Kanisa la Waadventista wa Sabato alijawahi kutenga mtu. Ninalisema leo mchana, Bible ninayo. Ila mtu anajitenga mwenyewe.
Mwenyewe. Yes.
Yaani mtu anapojua kuzini ni dhambi, ni makosa. Sasa unapokwenda kuzini unajitenga na upendo wa Mwenyezi Mungu. Sasa kuliko kupatisha kanisa la Mwenyezi Mungu aibu, ndiko unatiliwa sasa pembeni na ushirika, ujitambue. Na ile sio kana kwamba kusema na kuhukumu, sio hukumu, bali ni shauri na alama ya upendo, kuambia kwamba umekwenda vibaya. Ni vizuri ujiulize, ujifanyie mwenyewe maulizo ya binafsi, ujilete katika pendo la Mwenyezi Mungu.
Asante. Katika somo linalofuata tunaonyesha namna gani ya kulinda uhusiano au utambulisho wa kanisa. Na katika somo hili kwa ufupi ambao nakwenda kutoa, kisha walimu wengine watamalizia masomo yanayokuja. Kwa ufupi, katika masomo hii tunaambiwa kwamba Wakristo hawatakiwi kuweka utofauti wao hadharani. Na katika andiko la Korinto wa kwanza 6:6 unaona kwamba Paulo hajafurahia kitendo ya kwamba Wakristo wanachukua tofauti zao wanakwenda kuamuliwa na watu ambao hawana hekima ya kiungu, watu ambao ni wapagani wanawaamua. Kwa hiyo anasema ya kwamba ukiwepo tatizo kanisani, hakikisheni limeishia wapi? Kanisani.
Kanisani, pelekeni kwa washi
Kwa hiyo shida ya kanisa la Korinto walipokuwa na shida au kanisani, walilichukua tatizo hilo na kulipeleka kwenye viongozi wa kisheria ambao ni wapagani, ambao wanapinga sana hekima ya kiungu.
sheria.
Hivyo lazima tulinde utambulisho wa kanisa, tusipatishe kanisa la Bwana aibu. Matatizo hayo tufanye nini? Tuyamalize kanisani.
Na swali ambalo ninalokuwa nalo ni kwamba sasa ikitokea mimi mtoto wangu mimi na mtoto wangu namchukulia kama ni mwanamume, ni mtoto wa kiume, na wewe Pastor Mianga unakuwa na mtoto wa kike, alafu mtoto wangu amebaka mtoto wako, na kuna sheria za kiserikali ambazo zimewekwa kwa ajili ya mambo kama na hayo.
Ndiyo.
Utofauti wetu tutaumalizia kanisani au sheria ya serikali itakuja kuchukua kazi yake hapo katika
Asante sana. Nafikiri swali limeeleweka vizuri.
hilo tatizo ambalo limetokea?
Kile ambacho naweza kukijibu ni kwamba tatizo likiwa la hadharani ni lazima litatuliwe hivyo hivyo hadharani, viongozi wa serikali wanaweza kuchangia. Lakini tatizo likiwa la kanisani, kwa sababu umesema kubaka, kubaka hilo sio tatizo, sio shida
Mchungaji, samahani kidogo.
ya yes.
Nataka niongezee kwa majibu kwa sababu tunapoona muda unakwenda. Tunajibu hivi, Biblia yenyewe imetetea kwamba mamlaka yote inatoka wapi? Kwa Mungu. Hakuna mamlaka isiyotoka wapi? Kwa Mungu. Ile ni Warumi 13:1. Na katika somo hili tunaposhauriwa kwamba hii Wakorinto wa kwanza 6, tunaposhauriwa kwamba tuwe watu ambao tunajibu matofauti wetu katika kanisa. Inamaanisha nini? Sisi tunapokuwa na tofauti, hata hiyo kuzini, kubaka, hiyo ni vizuri unapeleka tatizo kanisani kwanza, linaongelewa kwa sababu ni jambo ambalo linapatisha kanisa aibu. Na tunatambua vizuri kanisa ni la nani? La Mwenyezi Mungu. Kosa kama na hilo ni vizuri tunapeleka kanisani. Kanisani kuna watu ambao wana hekima. Kanisa ikipeleka kwenye sheria kwenye nchi, tutambue kwamba mamlaka ambayo iko katika nchi kule imetolewa na Mungu. Lakini kanisa ndio imetosha mwelekeo wa kufuatilia. Kanisa inaweza kuchukua yule mtu inamtia ndani, ile sio tatizo, inamtia pale apumzike pale wanapoendelea kuongea matatizo. Unajua nimewahi kuona kesi fulani hivi fasi fulani ambako watu wawili wameshtakana kesi kama na hizo, lakini mwisho na mwisho sheria, serikali imesema kwamba ni vizuri ili kesi muongee ninyi kama Wakristo. Walikuwa ni Wakristo kwa Wakristo wa Sabato kabisa. Serikali kwambia ninyi endeni kanisani muongee kesi, mtu ambaye anafanya kosa yupo ndani, jadilini kule pamoja, mtakapopata majibu mtakuja tunamaliza nanyi pamoja. Yaani tunaposema tupeleke kesi kanisani, sio kusema tunakataa serikali, sio hivyo. Na kesi kama na hizo ni vizuri zianzie kanisani, kwa sababu ni kanisani ndiko kuna watu wenye hekima, ndivyo Biblia inatuambia.
Asante, nafikiri hapo tayari maswali yamepata majibu ya kwamba lazima tujue ya kwamba kuna kanisa na kuna serikali, na tukisema kuna kesi ambazo zianzie kanisani, hatujapinga uongozi au hatujapinga Hekima ambayo wanadamu wanayo ambao hawako kanisani. Ndio?
Ningetamani niweke vizuri kwa sababu hiyo ni kati ya maswali magumu ambayo inakuwa ndani ya somo hili la nne, somo la nne, dhambi ndani ya kanisa. Sasa kitu ambacho ningetamani ni ku challenge wewe ambaye unanisikiliza ni kwamba unajua Mungu hajaweka mwanadamu ili nakosa Kiswahili, ila ili awe juu ya mwingine sana, bali wanadamu ni lazima tuwe tunaelewana sisi kwa sisi. Na Paulo unaposoma katika kitabu cha Wakorinto sura yake ni ya 6, Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa kwanza anasema ya kwamba baadhi yenu wakati nilipoona kunakuwa na utofauti, je, mimi kabisa ninaweza kwenda kwa wale wa hukumu wa nje ambao ni wapagani na wanitatulie shida zangu mimi, watu ambao hawamjui Mungu? Paulo akasema sio vizuri. Nimejaribu kutosha tu tafsiri. Paulo akasema kwamba sio vizuri kwenda kwa watu ambao hawamjui Mungu na kufanya nini? Na kutosha suluhisho. Mara nyingi wanakosea, mara nyingi hawana hekima ya kimbingu. Na ndio kwa maana Paulo anasema ingilikuwa heri wa Kristo kutenda kila jambo ndani yenu, ndani ya kanisa. Tendeni kwa kulingana na uwezo ambao Roho Mtakatifu amewapa. Najua ndani ya kanisa kuna wazee ambao wamesomea masomo ya serikali. Mnaweza mkawaita wale na wakawasaidia kunyoosha shida ambayo imetokea. Kwa hiyo hatualikwi kutafuta suluhisho nje ya kanisa, bali ni lazima tutafute suluhisho ndani ya kanisa. Mtu ambaye atakuwa na kichwa kigumu, ambaye hatasikiliza kile ambacho wazee wenye hekima watamwambia, ni hapo mnaweza mkaenda huko.
Asante.
Kwa sababu wao pia wanaweza wakatoa suluhisho, lakini haiwezi kawa nzuri kama ile ambayo inaweza ikatolewa ndani ya kanisa.
Asante sana. Sasa kwa kumaliza, mchungaji, utatuandalia somo la Jumatano, unatupatia ufupi na mwalimu anamaliza kwa somo la Alhamisi. Karibu katika somo ambalo lina kichwa kinachosema tiba au dawa ya zinaa. Tiba ya zinaa au dawa dhidi ya zinaa. Karibu.
Ndiyo, asante. Tiba ya zinaa tuliipata katika kitabu cha Wathesalonike, ilikuwa ni sura ya kwanza mstari wa 4, na ni hapo kunakuwa tiba kubwa ya zinaa katika maandiko, na ningetamani yoyote ambaye anakuwa na Bible yake aende nami hadi katika kitabu cha Wathesalonike. Ni hapo ambapo sura ya 4:1, Tesalonike wa kwanza 4:1.
Wa kwanza 4:1.
Ningetamani nisome kwa Kiswahili lakini simu yangu imesumbua, kwa hiyo tutasoma kwa Kifaransa. 4:1 nasema hivi: Au reste, frères, puisque vous avez appris de nous comment vous devez vous conduire et plaire à Dieu, et que c'est là ce que vous faites, nous vous prions et nous vous conjurons au nom du Seigneur Jésus de marcher à cet égard, de protéger en progrès. Ok. Vous savez en effet, quel respect nous vous avons donné de la part du Seigneur Jésus. Ce que Dieu veut, c'est votre sanctification. C'est que vous vous absteniez de l'impudicité.
Amen.
C'est que chacun de vous sache posséder son corps comme Sainteté et l'honnêteté, sans vous livrer à une convoitise passionnée comme font les païens qui ne connaissent pas Dieu. C'est que personne ne l'use envers son frère de fraude et de cupidité dans les affaires, parce que le Seigneur tire vengeance de toutes ces choses, comme nous vous l'avons déjà dit et attesté.
Asante.
Car Dieu ne vous a pas appelé à l'impureté, mais à la sanctification. Je me limite par là. Najaribu tu kuachia huo usomaji hapo, lakini msomaji wewe utakapokwenda kusoma uangalie vizuri haya maneno ya Paulo katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza, hapana Wakorinto wa kwanza bali Wathesalonike wa kwanza sura yake ya 4 mstari wa kwanza. Paulo anasema kwamba sisi tuliumbwa kwa ajili ya kuishi usafi, na kilichokuwa kinapitikana katika kanisa la Wakorinto hapo, hiyo dhambi ambayo anasema dhambi katika kanisa, ndani ya kanisa, ilikuwa ni dhambi ambayo ilisumbua sana. Ilionekana kuwa watu walifikia level ya juu ya kutenda mabaya, na hiyo level ambayo walioifikia ikamfikia Paulo. Na Paulo anapoandika barua zake alijaribu kuwaonyesha kwamba hatukuumbwa kwa ajili ya kutenda mambo mabaya, hatukuumbwa kwa ajili ya kutenda dhambi, bali tuliumbwa kwa ajili ya kuishi tabia ya Mungu, na ni upendo. Upendo huwezi ukamwacha mtu kufanyia ndugu yake vitu vibaya, kumuibia mtu. Ndio maana kwa Kifaransa wakasema fraud. Hauwezi ukamwibia mtu wakati unampenda. Hapana. Unapompenda mtu unamheshimu na kuheshimu vitu vyake. Unapompenda mtu unaheshimu watoto wake, huwezi ukawabaka, huwezi ukatembea na mke wake, huwezi ukafanya maovu yote na dhambi zote ambazo tunazijua sisi kama Wakristo wakati unampenda mtu. Kwa hiyo Paulo anaita kanisa la Mungu kutoka ndani ya dhambi na kuja kuishi upendo wa Mungu, kwa sababu ni upendo wa Mungu ndio unabeba vitu vyote ambavyo unavijua vizuri ambavyo tunaweza tukavitenda. Ni upendo, vyote vinabebwa na upendo. Kwa hiyo mtu anapokuwa anajazwa na upendo wa Mungu hawezi akatenda hizi dhambi ambazo zilipatikana katika kanisa la Wakorinto. Kwa hiyo ndugu mpendwa, ninakualika kuishi upendo, kwa sababu upendo utakusaidia kwanza kuishi vizuri na kanisa lako, kuishi vizuri na majirani, kuishi vizuri na mtu whatever ambao utakutana naye. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuamshe tena roho ya upendo ndani yetu ili tuepuke dhambi ndani ya makanisa.
Amina.
Asante, asante mchungaji, Mungu akubariki sana. Kwa mwisho, somo la Alhamisi ambalo lina kichwa kinachosema ndoa na useja, tunamwalika mwalimu kwa dakika chache, kwa sababu tayari muda umeenda. Kwa dakika chache unatuambia kwa ufupi kile ambacho ulielewa kwenye somo la ndoa na useja. Karibu.
Asante sana. Ukiendelea kuzingatia kwa tunakaribia mwisho ya somo na tunaendelea kuongea kuhusu mazingira ya kanisa la Korinto lililokuwepo. Sasa moja kwa moja somo letu la mwisho la Alhamisi tunakwenda kuonesha kwamba katika kanisa la Korinto kulikuwa kwanza wenye ndoa na ndoa na wanani na wasingo wa bachelors walikuwepo. Sasa hayo yote yanatuonyesha kwamba kuna shauri Paulo hajajizuia kwa wanandoa ama hajajizuia kwa wasingo peke yao. Ametoa shauri kwa watu wote. Na mchungaji amekumaliza kusema kitu hapo kwamba sisi tumeumbwa ili tutende mapenzi ya nani? Ya Mungu. Na fungo letu la kukariri zingatia lilikuwa linatuambia kwamba tujue kwamba miili yetu ni hekalu la nani? Yaani kama miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, hatuwezi kutenda kila kitu. Kuna mambo mengine tunabidi kujizuia. Na hilo andiko ndio tunaanza nalo katika somo letu la mwisho. Miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, tujizuie. Pia tunaenda katika kitabu cha Wakorinto hiyo 1:7-9 inatuambia tena hao vijana hao ndiyo ni jeshi, kwa sababu tunaposema vijana ni kati ya hali ya maisha ambayo inakuwa na nguvu za kutumika, lakini wanaposhindwa kujizuia wanaingia katika hali ya zinaa. Ni vizuri kuliko kuendelea vile kuharibu hekalu la Roho Mtakatifu ambayo ni miili yetu. Inashauriwa kufanya nini? Waoe. Yaani shauri letu linakuja leo, kwanza ndoa iheshimiwe na watu wote kwa sababu ni takatifu. Waebrania 13 mstari wa 4 nasema kwamba ndoa iheshimiwe na watu wote na maladhi yawe safi.
Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ni takatifu, na sio kila mtu ambaye anaitwa kuingia katika ndoa ni mtu ambaye aliye vizuri kiakili, aina zote ndiye anaitwa kuingia katika ndoa. Na pia kusema vijana kuliko waendelee katika zinaa. Kijana anapojikuta kwamba mimi ninashindwa kujizuia, Biblia na Mtume Paulo ametushauri kwamba ni vizuri kuachana na maisha ya zinaa na kuingia katika ndoa ukishindwa kujizuia. Hilo ni shauri ambalo tunakwenda kumaliza nalo, tukiambiwa kwamba mazingira ya kanisa la Korinto ilikuwa na vitu kama hivyo. Ilifungwa na zinaa, ikafungwa na hali za vijana, ikafungwa pia na watu ambao walitamani kutosha makosa, utofauti wao kupeleka nje. Ile Paulo akashauria ni vizuri kuitatua ndani, kwa sababu ni ndani ndiko kuliko hekima ya hali ya juu.
Asante.
Na tukizingatia hivyo tutabarikiwa sana na Mungu atazidi kuwa nasi tukiendelea kufuatana katika somo zinazobaki la somo la 5, na hapo tumefika mwisho, na Mungu awabariki.
Asante sana, tutauliza maswali. Tunajaribu comment kwenye somo hili. Katika somo hili mwalimu anatuonesha ya kwamba tunatakiwa tuingie katika tendo la ndoa baada ya kufanya nini? Ya kuoa. Kwa hiyo kuna baadhi ya Wakristo wale mabachela vijana ambao hawajaoa ambao wanasema ya kwamba Mungu aliumba vile vifaa tunavijua vizuri, vifaa vya
Samahani, wanasemaga hivi eti tumbo imeumbwa kwa ajili ya chakula, miili imeumbwa kwa ajili ya zinaa.
hiyo hiyo.
Hiyo sio hivyo.
Sio hivyo.
Sio hivyo kabisa.
Mungu alipokupatia vyombo hivyo hajakupatia vitumike kabla hujaoa.
Ana mpango na
Mungu anataka uzalishe vitu vizuri baada ya kuwa katika ndoa. Mchungaji, sijui ulikuwa na swali sijui nini hivi?
Mimi nilikuwa na nyongezo mbili zenye kuwa na naweza nikasema kwamba ni yale ambayo ni hali yangu mimi ya kufikiri. Na hata pia Paulo aligusia, anasema ya kwamba, anasema hivi, wakati unakwenda kutenda tendo la ndoa, ujue ya kwamba yule ambaye unayelala naye huku mkifanya lile tendo, umeungwa naye, umeunganishwa naye, umekuwa mwili huyu mmoja.
yes.
Yaani kama wewe kijana umeshalala na watu wanne, wanawake wanne, ujue wale wote ni wake wako.
Wote ni wake wako. Na kwako.
Na kwa lugha ya Kifaransa tunasema tayari wewe uko polygam. Uko mtu ama mwanamume ambaye una wake wangapi? Wengi. Kwa hiyo angalisho sana kulalalala na wanawake. Unapofanya uasherati tayari hizo ni ndoa ambazo unazifanya pasipo kujua.
Asante.
Bali ni ndoa kwa vile Mungu alivyosema ya kwamba kitakachowaunganisha ni hicho zaidi. Kwa sababu ni tendo ambalo linawaunganisha sana kiakili hata kidamu. Ndio maana wanasayansi wanasema ya kwamba kwa wale ambao wana tabia za kufanya tendo la ndoa mara nyingi, kuna vitabia vya mwanamke ama vitabia vya mwanamume vinaweza vikakuendea hako, vikaruka kwako, na vile vitabia ulivikopi kwake huku wakati mlipokuwa mkitenda nini? Tendo la ndoa. Ndio kwa maana ni hatari sana kwa Wakristo kufanya vitendo hivyo kiolela, kwa sababu hairuhusiwi nje ya ndoa.
Ya ndoa. Asante.
Na kitu kingine ambacho ningetamani niwajuze, niwadokeze ni kwamba katika maisha, wakati Mungu alipomuumba mwanadamu, alimuumba mwanadamu ambaye alikuwa bachelor, kwa Kifaransa tunaita un homme parfait, un homme chaste. Na huyu mwanamume ambayo Mungu alimuumba akamweka katika mazingira ya shamba la Edeni.
Ndio.
Adamu alipokuwa katika shamba la Edeni alikuwa anaangalia viumbe, akaona kwamba hakuna kiumbe cha kumfanana. Hivyo Adamu akawa na kitu ambacho tunaitwa upweke, akajisi mpweke. Na alipojisi mpweke, Mungu akaona ndani ya Adamu kama vile kuna ombi. Adamu kama vile anaomba kitu, kwa sababu baba anajua kile mtoto wake anachokihitaji, kwa sababu Mungu ni baba yetu. Na akaona Adamu kwamba ana ombi special ambalo anapashwa atendewe. Hivyo Mungu kwa ujuzi wake akamlalisha Adamu, akamletea nani? Eva. Na alipomletea Eva, Eva alikuja anapokuwa bikira. Hakuwa mwanamke ambaye alikuwa tayari ametenda tendo la ndoa. Alikuwa bikira. Adamu naye alikuwa bachelor. Hakuwa ametenda tendo la ndoa. Alikuwa perfect.
Na hivyo hivyo sisi wanaume wa leo, kabla hatujaingia ndani ya ndoa, ni lazima tuwe perfect, tuwe mabachela, tuwe watu ambao tunakuwa kamili kama vile alivyokuwa Adamu, kwa sababu ndoa inapaswa kuiheshimia, kuiheshimu. Sio kwamba ni kitu ambacho tutaenda nacho kwa vile sisi tunavyowaza, hapana. Kwa hiyo niwaite na nitoe wito kwamba ili uingie ndani ya ndoa ni lazima uwe bachelor ama uwe bikira. Watu kama na hao ndio wanaruhusiwa kuingia ndani ya ndoa, kwa sababu hao ndio Mungu aliowaunganisha. Watu wa namna hiyo Mungu aliunganisha Adamu anapokuwa bachelor na Eva anapokuwa bikira. Ni hao ambao wanaruhusiwa. Kama wewe umeshavunja ubikira wako ama ubachela wako, nenda katika msalaba, muombe Mungu akusafishe mara tena, kwa sababu ni yeye anaye uwezo wa kutuzaa upya.
Yes.
Kwa hiyo Mungu akusaidie ulinde ubikira wako na ulinde ubachela wako.
Asante sana, tunawashukuru wachungaji ambao wametoka kututolea somo. Mungu azidi kuwabariki.
Amina.
Tunazidi kuwaalika mzidi kutufuatilia, tuko kwenye Nguvu ya Neno TV ambapo tunazidi kuwatolea masomo kila juma, tunatoa somo la shule ya Sabato. Hivyo kwa mwisho tunamwalika mchungaji Mumule atufungie kipindi hichi kwa ombi. Karibu.
Asante. Tunaweza tukanyenyekea kwa ombi. Uhimidiwe Mwenyezi Mungu, kwani umeruhusu litendeke. Tunasema jina lako litukuzwe. Ruhusu atakayelisikiliza ipate kuisikia na ielewe na kuitia katika matendo na kuepuka kutenda tofauti na mapenzi yako. Tunaomba ni katika jina la Yesu Kristo, amina.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Bye bye.